Bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusitu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtongo kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Baadhi ya matukio ni mengi sana, lakini kuna jambo ambalo linaendelea kwa upande wa mabosi wa Yanga ambao wana matumaini makubwa na mshambuliaji wao mpya Joseph Guede, huku wakiamini kuwa nyota huyo anafaidika zaidi mara baada ya atakaporejea kiungo Mbukinabe Stefan Aziz Ki. Yani huyo mchezaji atakuja kufaidika sana pale ambapo Aziz Ki atarejea kwenye kikosi. Kiungo huyo wa muda ambao muda wote kuanzia sasa anatarajiwa kuweza kutua hapa nchini kwa ajili ya kuwahi mchezo wa ligi dhidi ya Prisons siku ya Jumapili hili baada ya kuweza kuondolewa kwenye fainali za Kombe la Mataifa ya Afrika, nikiwa nazungumzia AFCON, akiwa ameichezea nchi yake ya Burkina Faso. Aziz Ki ndio yule kinara wa mabao katika ligi kuu ya soka ya Tanzania bara akiwa amefunga mabao 10 akifuatiwa na Jean Baleke alikuwa anaichezea klabu ya Simba mwenye mabao 8, sawa na Faisal Salum ambaye anaichezea Azam FC akiwa naye pia ana mabao 8. So taarifa ambayo nimeweza kuitoa kwenye gazeti la Champion siku ya Jumatano, meneja habari na mawasiliano wa Yanga Ali Kamwe alisema kuwa licha ya mshambuliaji huyo kuweza kukaa kwa muda mrefu bila kuifungia timu yake katika michezo miwili ya ligi, lakini ameshaonyesha vitu vichache ambavyo uwanjani vinavyowapa matumaini ambayo kutokukata tamaa au kutokukokota mpira na umiliki wa mpira na kupiga pasi zinazofika kwa wachezaji wao. Yani ukimtazama Guede anapiga pasi ambazo zinafika, anajua kukokota mpira pamoja na kumiliki. Kamwe pia ameendelea kwa kusema kuwa anaamini ujio wa Aziz Ki utamfaidisha mshambuliaji huyo akicheza kwa pamoja katika safu ya ushambuliaji kutokana na ubora wake wa kupiga assist ambazo msimu huu hadi sasa anazo 2 na mabao 10 akiwa ndiye kinara. Bwana, till next time, ni official PMTZ.